Wa Chadema kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kipekee ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya asubuhi njema na niwakaribisheni katika ofisi zetu za jimbo la Kibamba, ikiwa ni mkutano wa waandishi wa habari, mkutano ambao umeandaliwa wenye viti wa majimbo ya Chadema kwa mkoa wa Dar es Salaam, jimbo la Kibamba, jimbo la Kawe, jimbo la Ukonga, jimbo la Mbagala, jimbo la Temeke, jimbo la Segerea, jimbo la Kinondoni, jimbo la Ilala, jimbo la Ubungo pamoja na jimbo la Kigamboni. Mkoa wa Dar es Salaam sisi Chadema tuna majimbo 10 na tuliona leo tuweze kuongea na Watanzania kupitia nyinyi waandishi wa habari kutokana na mambo mbalimbali yaliyokuwepo katika taifa letu, katika nchi yetu, lakini kikubwa zaidi ni kutokana na taarifa ya wenye viti au viongozi wa vyama vya upinzani, vyama 15 ambavyo vilitoa taarifa na taarifa za kukisema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na taarifa ambayo Mheshimiwa Rais aliweza kuipokea. Kwa hiyo tuna wazungumzaji watatu. Kimsingi mimi nimeanza, ambapo nitamkaribisha mzungumzaji mkuu ambaye ni mwenyekiti wa jimbo la Kawe, lakini mwishoni basi tutamkaribisha mwenyekiti wa jimbo la Ukonga na yeye atamalizia. Hivyo basi nikukaribishe ndugu yangu Leonard Manyama, mwenyekiti wa jimbo la Kawe, kwa ajili ya kutoa kile ambacho tumekipanga kuzungumza na waandishi wa habari, lakini kutoa taarifa kwa umma. Karibu sana mwenyekiti wa jimbo la Kawe.
Nikushukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo la Kibamba na mbunge wa mioyo ya wananchi katika jimbo la Kibamba. Kama sio uchafuzi ambao ulifanyika mwaka 2020, basi leo ungeendelea kuwa bungeni ukiwawakilisha wananchi wa Kibamba ambao walikuwa wamekuchagua kwa mioyo yao ya dhati wakitaka wewe mwakilishi wao. Shukuru pia Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo la Ukonga, lakini pia na wenye viti wenzetu ambao bado wako njiani na wengine ambao wametoa udhuru kwamba tunaendelea na press yetu. Lakini cha msingi ambacho tumepanga kukizungumza, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, ni kujaribu kutoa ufafanuzi wa tunaweza tukasema taarifa iliyotolewa na waliojiita viongozi wa vyama vya upinzani. Unaweza ukaweka kwenye inverted comma vyama vya upinzani ambavyo kimsingi si dhambi tukiziita ni vyama vya kwenye makaratasi ambavyo vilijikusanya mahali vikatoa taarifa yao ya kuishambulia taasisi kubwa kama Chadema kuhusu kile walichokiona wao kinafaa, hasa baada ya chama kuwa kimetoa msimamo wake na maoni yake kupitia kwa katibu mkuu baada ya kikosi kazi kilichokuwa kimeundwa na rais kuwa kimepeleka taarifa ambayo ilipokelewa na Mheshimiwa Rais. Sasa baada ya taarifa yao ya hivyo vyama vya upinzani vinavyojiita vyama vya upinzani kutoa taarifa ya upotoshaji dhidi ya Chadema, sisi tumeona ni busara sisi wenye viti wa majimbo 10 ya Dar es Salaam tutoke na kutoa ufafanuzi, kwa sababu kwa heshima ya chama chetu na kwa ukubwa wa taasisi yetu kama chama, si busara ili jambo likasemewa tena na katibu mkuu wa chama ambaye alikuwa ametoa taarifa kwa niaba ya chama. Kwa hiyo sisi tumeona tuseme ili Watanzania wajue na tukosoe, turekebishe kidogo kila ambacho wenzetu wale wanaodhani wako kwenye upinzani wanapaswa kukielewa na wanapaswa kujitambua kwamba nini maana ya kuwa kiongozi wa chama cha upinzani. Sasa Kwanza kabisa ningependa kusema yafuatayo. Baada ya ripoti ya kikosi kazi, kama nilivyosema, chama kilitoa msimamo na ilikuwa ni mwendelezo wa kile ambako chama kimeendelea kusimamia. Kabla ya kuundwa kwa kikosi kazi, tutakumbuka ilikuwa ni kati ya tarehe 15 mpaka tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka jana 2021. Kulifanyika kile kilichoitwa mkutano wa wadau wa demokrasia nchini. Ule mkutano uliratibiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, na akawa ametoa ratiba na kualika na kutaka watu wote vyama vishiriki. Chadema kilitoa msimamo wa kutoshiriki mkutano ule. Kwanza haukuwa wa kisheria na ulikuwa ni mkutano uliokuwa umeandaliwa katika elementi za CCM. Sasa kama chama makini ambacho kimekuwa ni sauti ya wananchi, viongozi walitoa msimamo wa kutoshiriki mkutano ule. Lakini mkutano ule ulifanyika tarehe 15 na nadhani mpaka tarehe 17 kwa kumbukumbu zilizopo, na rais akawa mgeni rasmi akaenda kuzindua ule mkutano. Na bahati nzuri rais akasema mkutano ule sio wa kisheria ambao ulikuwa umeandaliwa na msajili, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Sasa sisi hatukushiriki kama chama, na baada ya mkutano ule ndo kikazaliwa kikosi kazi. Kikosi kazi kile na sisi kama chama tukakikosoa kwa jinsi ya muundo wake na malengo yake. Sasa ripoti ya kikosi kazi ilivyokuja kutolewa, ni lazima chama kitoe maoni. Sasa chama kutoa maoni ikawa nongwa kwa hivi vyama vya mfukoni, tunaweza tukasema vya kwenye makaratasi, kwa sababu ni vyama ambavyo haviko hata field. Kwa sababu kama chama kama cha ADC kwa mfano, ambacho msemaji wake katibu mkuu wake ndo alikuwa msemaji wa hicho kikundi chao walichoita vyama vya upinzani. Chama kama kile nadhani hata ukienda kwa Watanzania ukawauliza miongoni mwa vyama vya upinzani, sidhani kama unaweza wakakumbuka kutaja chama cha ADC. Kuna vyama pale vilikuwa vimejiorodhesha, vyama vingapi? Vyama 15 walivyo vyama pale vimejiorodhesha, vingine hata kuvitaja hata kwa katika orodha unaweza ukasahau. Kuna vyama pale ni vyama vimeshiriki kwa sababu vipo na vimesajiliwa. Na katika hivi vyama ambavyo hiki kikundi kinajiita vyama ndivyo vinavyotajwa mara nyingi kama vyama rafiki vya CCM. Kule Bukoba mwaka huu kwenye maadhimisho ya kuzima mwenge vilitajwa kama vyama rafiki. Chama rafiki cha Chama cha Mapinduzi. Unategemea chama rafiki kitoke kikikosoe rafiki yake? Sasa hivi vyama ni vyama vya upinzani, lakini vinapingana na nani? Havipingani na CCM. Hivi vyama vinapingana na Chadema. Na ndio maana unaona hata msimamo wao wanatoka hadharani kupinga maoni ya Chadema na sio kujikita kwenye ripoti ya kikosi kazi na kuleta mapendekezo au maoni au kukosoa kwa nia ya kujenga kama tunavyofanya sisi ili kuboresha ripoti ya kikosi kazi, lakini vinatoka hadharani vinakuja vinasema vinakisema Chadema. Na mbaya zaidi wanafikia kusema Chadema ni kachama. Sasa wengine huwa tunazungumza kwa takwimu. Kabla ya kusema mambo mengine ya mbele, nianze kwa takwimu. Hivi vyama vinavyosema Chadema ni kachama kamoja, baadhi yake vilishiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambao sisi tuliona ulikuwa ni uchafuzi mkuu, na tumekuwa tukirudia hii kauli kwa sababu haki iliporwa, maamuzi ya wananchi yalitekwa kabisa. Sasa baadhi ya vyama hivi ambavyo vinajiita vyama na kuona Chadema kachama, twende kwa mifano. Chama cha Doyo, Hassan Doyo, chama chao ambacho pia ni zao la uasi kutoka chama cha wananchi CUF. Baada ya kuasi na kufukuzwa CUF wakaenda kuunda chama chao hiki ambacho wanatembea nacho kwenye makaratasi, kwenye mfuko. Mwaka 2020 waliingia kwenye uchaguzi mkuu wakamsimamisha Sendiga nadhani kuwa mgombea wa urais, akagombea na baadaye ametunukiwa ukuu wa mkoa. Alianzia Iringa, leo yuko Rukwa. Sendiga alipata kura 7600.
27 za Watanzania wote. Kwa mujibu wa taarifa na takwimu za Tume ya Uchaguzi, kura zilizokuwa zimepigwa zilikuwa ni kura milioni 15,091,950. Hizo zilikuwa ni kura halali zilizokuwa zimepigwa katika kura milioni 15,091,950 kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa na tume. Kwa mujibu wa matokeo, tuchukue yale basi ndio yalikuwa matokeo halali. Tuamini hivyo. Chama cha ADC kilipata kura 7,627, kura ambazo hazifiki hata nusu ya kura ambazo Mheshimiwa Mgawe alizipata pamoja na mambo yote yaliyojitokeza alizozipata Kibaha. Ni kura za kata, kura ambazo diwani anaweza akazipata. Hiki ni chama ambacho kinasema kipo ni cha upinzani. Hakijawahi kuwa na mbunge, hakijawahi kuwa na diwani, hakijawahi kuwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hakijawahi kuongoza kitongoji. Kipo tu, lakini kinasema ni chama cha upinzani na kinasema Chadema ni kachama. Sasa tunabidi Watanzania tuwaeleze ili wajue vyama hivi aidha vinatumika au vinajituma pasipo kujitambua ili kukwamisha maendeleo ya demokrasia nchini. Kikawepo katika ule mlolongo, kulikuwepo na chama kinaitwa UMD katika ile orodha ya vyama vyao. UMD mgombea wake alipata kura 3721. 3721 sawa na asilimia 0.02. Chama cha Doyo kilipata kura asilimia 0.05, zile kura 7,000 ilikuwa ni 0.05. UMD walipata kura 3721 sawa na asilimia 0.02. Kwa wataalamu wa hesabu hawa wamepata asilimia 0. Hawa ndo wanasema Chadema ni kachama. Haya, walikuwepo AFP walipata kura 4635 sawa na asilimia 0.03. Hivi ndo vyama rafiki vya CCM. Walikuwepo UPDP, hawa walipata kwenye mgombea wao wa urais alipata kura 6194 sawa na asilimia 0.04. Walikuwepo DP, mgombea wake alipata kura 8283 sawa na asilimia 0.05. Walikuwepo Ada Tadea, walao hawa mgombea wao walijitahidi kidogo, kwao ilikuwa ni mafanikio makubwa. Walipata kura 33,086 sawa na asilimia 0.21. Lakini pia walikuwepo Demokrasia Makini, mgombea wake alipata kura 14,556 sawa na asilimia 0.09. Ndugu zangu, ukijumlisha kura za hivi vyama vilivyoshiriki kwenye uchaguzi vyote kwa pamoja, ilikuwa ni chini ya asilimia 2. Chini ya asilimia 2 kura zote kama wangejumuisha pamoja walipata chini ya asilimia 2. Hivi ndo vyama vinavyokusanyana na kuja kusema Chadema ni kachama. Nilikuwa kwenye hiyo hoja ya kuonyesha kwamba vyao ni vyama, Chadema ni kachama. Lakini vyama vilivyo makini, twende kwenye presi yao. Wamekutanika kwenye presi, hawajui nani anaongea nini, nani anakaa wapi, wanabishana wenyewe, wanatoana, mwingine anatoka nyuma anakuja kukaa mbele, wanasema wewe sio mzungumzaji. Yaani wamefika kwenye press hawajui nani anazungumza. Wamefika kwenye press hawajui nani anakaa wapi. Wamefika kwenye press hawana hata uhakika wa nani amehudhuria na anatoka chama gani. Na wanafika pale, lile andiko lao wanalolisoma, analo mtu mmoja anayesoma na ambaye aliteuliwa pale, kwa sababu alisema nashukuru kwa kuniteua hapa niwe msomaji. Kwa aliteuliwa pale, bwana wewe utasoma hivi. Sasa haijulikani liliandikwa na nani. Hivi ndio vyama vinavyotaka kuionyesha Chadema ni kachama. Kwa hiyo nilitaka kwanza twende kwa takwimu ili tujue ni kwa namna gani hawa watu sisi tuna mashaka kama wenye viti.
Wa chama kikubwa cha upinzani, chama ambacho kimekuwa ngome ya upinzani na chanzo cha mabadiliko ya siasa za vyama vingi Tanzania tangu kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi Tanzania. Tunasimama kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kwanza, lakini pia na kupeleka ujumbe kwa Watanzania ili watu wajue kwamba tunapozungumza upinzani wa vyama vya siasa Tanzania ni sawa na kusema tuna safari ndefu, kwa sababu katika umsafara wa mamba tunajikuta vikenge kenge viko vingi vinavyodandia msafara. Sasa niseme kitu ambacho tunataka kukiainisha kwa hoja kabisa kwamba kikosi kazi kilitumwa na rais kutoa mapendekezo, lakini katika ripoti ya kikosi kazi ndefu sana, ndefu sana tunayo, ni ndefu sana, ina sura nadhani ina sura 11 au 15 kama sikosei, ripoti ya kikosi kazi. Lakini sisi tunataka kujikita kwenye sura chache tu. Tunataka kujikita katika sehemu ya uchaguzi, sehemu ya tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, kwa sababu haya ndo madai ya msingi. Mengine yote kwenye kile kikosi kazi utakuja kukuta kwamba yanajikita humo na yanamezwa kwa uzito na haya mambo makuu matatu. Tukianza kuzungumza ripoti ya kikosi kazi, mapendekezo ya ripoti ya kikosi kazi ambayo yalikisukuma chama kupitia katibu mkuu kutoa msimamo na maoni ya chama kufuatia kile kilicho ripoti ya kikosi kazi. Tukianza na hapo ambapo kikosi kazi kimesema hapa ndo msingi wa chama kutoa maoni. Sasa hapa ndo tunataka tuone kama hawa waliojikusanya na kujiita vyama vya siasa vya upinzani wanalitakia mema taifa au wanatafuta dhamira ya kwao binafsi, dhamira ambayo wameionyesha wazi. Kwanza nikimalizia pia hoja zao za nyingine, walikuwa wanasema Chadema ni wabinafsi, wanajitazama wao. Ndugu zangu, niwakumbushe mwaka 95 Chadema kimekuwa ni kwanza chama ambacho kimeonyesha ushirikiano na vyama vingi. Mwaka 95 chama chetu hakikusimamisha mgombea urais. Tulimuunga mkono mgombea urais wa NCCR Mageuzi, Mheshimiwa Mrema. Mwaka 2000 chama chetu hakikusimamisha mgombea urais. Tulimuunga mkono mgombea wa urais wa chama cha CUF. Chama chetu kimeanza kusimamisha mgombea urais mwaka 2005. Tukasimamisha 2010, tukasimamisha 2015 na 2020. Lakini haikuwa mwisho wa sisi kushirikiana na vyama vya siasa. Mwaka 2014 kwenye mchakato wa katiba mpya kwenye bunge la katiba tulishirikiana na chama cha CUF, tukashirikiana na chama cha NCCR Mageuzi, tukashirikiana na chama cha NLD, tukaunda kitu kilichoitwa UKAWA, manake umoja wa kutetea katiba ya wananchi. Kile hakikuishia pale, tuliunda UKAWA ule baada ya kuwa tumeona mwelekeo usiokuwa na utashi mwema kwa nchi yetu uliokuwa unafanywa na Chama cha Mapinduzi kwa maslahi binafsi kwa kutumia wingi wao bungeni. Tukatoka nje tukawaacha waendelee, lakini kwa sababu hawakuwa na nia njema ya kulipatia taifa letu katiba mpya, mchakato ukakwama. Kuonyesha kwamba Chadema ni wakomavu na watu wanaojali maslahi ya taifa na kushirikiana na wengine, tukatoka na umoja wetu huo ukatuingiza kwenye uchaguzi mkuu 2015. Kila mtu anajua na dunia nzima inajua kwamba tulikuwa na uwezekano mkubwa wa kushinda uchaguzi ule peke yetu bila kushirikiana na vyama vingine. Tulikuwa na uwezo kwa sababu tulikuwa na nguvu. Lakini kwa sababu hatutaka twende peke yetu, tukaenda na wenzetu wa NLD, tukaenda na wenzetu wa NCCR, tukaenda na wenzetu wa CUF.
Kama chama tulilazimika kuachia majimbo ambayo tulikuwa tuna uhakika tunashinda. Tulikuwa na uhakika wa kushinda, lakini tukayaacha ili wenzetu pia wasimamishe wagombea na tukawaunga mkono. Wenzetu walikuja kutuacha baadaye. Kwenye uchaguzi mkuu wa 2020 tulishirikiana na ACT Wazalendo katika kutokutambua matokeo, tukatoa tamko la pamoja. Kama ni wafuatiliaji na mnakumbuka, chama kilitoa tamko makao makuu ya chama, makao makuu ya Chadema pale Kinondoni, tukiwa na viongozi wa ACT pale. Basi tukakubaliana kutokutambua matokeo yale. Baadaye wenzetu walituacha wakashika njia yao wakaenda. Sasa inapotokea akina Doyo na tuvyama twenzake wanasema Chadema ni wabinafsi, hoja hiyo inasadifu kitu kimoja tu. Moja, hawa watu moja ni wachanga wa siasa; pili, wanauelewa mdogo wa mambo; lakini tatu, mawili, aidha wanatumwa, wanatumika pasipo kujua, au wanajituma na wanajikuta wanajituma pasipo kujua kwa nini wanajituma katika kumtumikia wasiyemjua. Kwa hiyo hayo yote yanawezekana. Sasa nije maoni ya kikosi kazi ambayo wanataka nimalizie tena hoja nyingine. Wakasema makamu mwenyekiti alipokutana na rais, cha kwanza alidai mambo yake binafsi, wakayataja mafao yake, pasipoti yake. Huu ni ubinafsi. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania, mnaweza mkaelewa. Mtu anayepinga mtu asipate haki yake, unaweza ukajiuliza kama anauelewa mzuri wa mambo. Kwanza ieleweke, pamoja na mambo mengine, ilikuwa ni Mheshimiwa Tundu Lissu kudai mafao yake sio hisani wala sio fadhila, ilikuwa ni haki yake ambayo ilikuwa imeporwa na serikali ya CCM hii. Sasa kumdai, kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba nilipwe kwa sababu nilinyimwa, haikuwa kuomba fadhila, ilikuwa ni haki yake. Sasa alikuwa ni mbunge na zile zilikuwa ni haki yake. Kutibiwa ilikuwa ni haki yake kwa sababu ya sheria, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kama mbunge, kwa mujibu wa taratibu za kibunge. Sasa kuomba yale mambo haikuwa kuomba fadhila wala kuomba hisani. Huu sio ubinafsi. Mtu kuomba chake ambacho anastahili ni uungwana. Lakini Mheshimiwa Lissu alituambia sisi ndani ya chama, lakini aliiambia dunia kwamba walichozungumza na rais ni vitu kadhaa. Moja ikiwa ni pamoja na kumwambia kesi iliyokuwa inamkabili mwenyekiti wa chama chetu taifa, ambacho kesi ile wote tunatambua kwamba ilikuwa ni kesi ya kuchongwa. Mwisho wa siku kesi ile haipo. Sisi tunaweza tukasema busara ilitenda kazi, kwa sababu kuendelea na kesi ambayo kimsingi ilikuwa inalipaka matope taifa, ilikuwa inalifedhesha taifa na ilikuwa inatugawanya kama taifa. Kesi ile ilikuwa haituleti pamoja. Sasa kuachana na kesi kama ile, moja ilikuwa ni kutengeneza taifa na kuliweka upya pamoja. Sasa hayo mazungumzo si mazungumzo ya ubinafsi. Lakini pili, walizungumza kuhusu mchakato wa katiba mpya na mchakato wa tume huru ya uchaguzi. Haya mambo yote hayakuwa ni mambo binafsi kama ambavyo kina Doyo wanataka kuliaminisha taifa. Ni mambo mengi ambayo sitaki kuyazungumza, nataka tu kutoa clarification kwamba na kutoa kumbukumbu kwamba walichozungumza Mheshimiwa Lissu na makamu mwenyekiti hayakuwa mambo binafsi, yalikuwa ni mambo ya kitaifa. Na kimsingi rais alitambua kwamba anaenda kuzungumza na makamu mwenyekiti wa chama taifa na sio mtu binafsi. Ingekuwa kwamba anaenda kuzungumza na Mheshimiwa Lissu kama mtu binafsi, sidhani kama rais angetoa hiyo nafasi. Kwa hiyo alitoa hiyo nafasi kwanza akijua kwamba anaenda kuzungumza na nani. Sasa wakasema chama, mwenyekiti wetu taifa alizungumza masuala binafsi. Hii nayo ikawa ni hoja.
Wakati mwenyekiti wakasema, mwenyekiti alipotoka jela haraka haraka akaenda kuzungumza na rais Ikulu. Kwanza ieleweke, safari ya rais, safari ya mwenyekiti wetu kwenda Ikulu haikuombwa na mwenyekiti, iliombwa na rais mwenyewe. Rais ndiye alimwambia mwenyekiti aende Ikulu, sababu hata sisi wenyewe kwenye chama tulikuwa hatukumuelewa mwenyekiti. Inakuwaje uende Ikulu mapema na sisi tukiamini kabisa kwamba serikali hii ndio imekuonea, unaendaje kukutana nao? Lakini mwenyekiti akasema hatupaswi kujiangalia sisi peke yetu, tuangalie na wengine, tuweke maumivu yetu nyuma, tulitangulize taifa. Mwenyekiti akaenda kukutana na Mheshimiwa Rais, wakazungumza. Baada ya kutoka kule, mwenyekiti alitangaza hadharani akasema walikuwa wamekubaliana katika wiki hiyo, wiki inayofuata wakutane mwenyekiti na ugeni wake na rais na watu wake, na ugeni wa mwenyekiti usipungue watu 10, ili wakutane rais na serikali yake na chama chake, wakutane wazungumze kuona ni kipi kinawakwamisha au kinatukwamisha kulisukuma taifa letu mbele. Hiyo ilikuwa ni hoja ya msingi. Na mwenyekiti akasema wamekubaliana wazungumze haki, afu wakishazungumza haki ndo wazungumze amani. Hilo likatangazwa hadharani. Akina Doyo sijui walikuwa wameziba masikio, hivi vyama sijui vilikuwa safarini, havikutoka kupongeza jambo jema la mwenyekiti kuonewa zaidi ya miezi 6 gerezani. Anatoka pale, anaitwa, anaacha maumivu, anaenda kukutana na rais, wana set plan ya kulijenga taifa na kulileta pamoja. Wanatoka na kauli za kitoto na uchanga wa kisiasa kwamba mwenyekiti alitanguliza maslahi binafsi. Mwenyekiti angetanguliza maslahi binafsi, asingeenda kuonana na rais. Asingeweza kuonana na rais kwa sababu alitoka kubambikiwa kesi ya ugaidi katikati ya maumivu ya kuvunjiwa rasilimali zake, uwekezaji aliyokuwa amefanya Billicanas, mashamba yake ya kilimo, akaunti zake kufungwa na madhira mengi. Mwenyekiti angetanguliza yale ambayo ndio yalikuwa binafsi, yale yalikuwa binafsi, asingeenda kule, lakini kwa kuwa alitanguliza maslahi ya taifa alikwenda, na amekuwa akiongoza jopo la chama chetu kwenye mazungumzo, na sisi ndani ya chama amekuwa akiendelea kutuambia tuaminiane, tuaminiane, tuvute subira, na sisi tumevuta subira, tunawaamini viongozi wetu, tunajua wanafanya jambo jema, tunasubiri mwongozo wanachotuambia ndio tunaenda nao. Akina Doyo wamelala usingizi, wanasubiri tutoe maoni kwenye kikosi kazi, wanakurupuka kuja kwenye press na kusema yale waliotaka kuyasema. Sasa vyama vya namna hii, ndugu zangu wa Tanzania, ni vyama vya kuvitazama na kimsingi kujaribu kuviona kwamba havina afya kwa mustakabali wa demokrasia nchini. Na ukitakumbuka mwenyekiti pia, katibu mkuu alitoka baada ya mazungumzo. Sasa katibu mkuu alitoka akawaeleza Watanzania ajenda ambazo Chadema imepeleka kwenye maridhiano. Ajenda kuu mbili zilitajwa pale. Moja ni kurejeshwa na kukamilishwa kwa mchakato wa katiba mpya huku kukiwa na maridhiano ya kitaifa, lakini pia kuseti time frame ya mchakato wenyewe, yani kuwa na ratiba ya kukamilisha kwa mchakato possibly kabla ya 2025, kabla ya 2025. Lakini pia kushughulikia madhira yaliyotokana na miaka 6 ya ukiukwaji wa haki za binadamu katika kipindi cha serikali ya CCM iliyoongozwa na hayati Magufuli. Ukiukwaji wa haki za binadamu tuliuona, watu waliumizwa sana. Sisi kama wapinzani tulipita katika bonde la uvuli wa mauti. Hasa hii ilikuwa inajenga mioyo ya chuki na kulipasua taifa. Hizi ndizo ajenda ambazo chama kilipeleka. Katibu mkuu wetu akatoka akauarifu umma wa Tanzania na dunia, watu wakafahamu. Hawa kina Doyo walikuwa wapi? Hawakupongeza mambo mazuri kama haya, wanatoka mafichoni na kuja kujikusanya mahali, wanajiita vyama vya upinzani, eti sisi ni wabinafsi. Chadema inaanzaje kuwa wabinafsi kwa ajenda hizi muhimu za kuliponya taifa na kulileta taifa pamoja? Sasa kwa kumalizia, labda sasa twende tuseme Tuone kile ambacho kikosi kazi kimesema, na sisi kama msimamo wa chama tunaendelea kusimamia kile ambacho katibu mkuu amekisema. Viongozi wa majimbo ya Dar es Salaam tunasimamia kile ambacho katibu mkuu amekisema na tunaamini ndiyo kauli ya chama. Wapo watu wanaoibuka na hoja kwamba katibu mkuu ameikuja, hawajakaa kama chama wakamtuma. Kulikuwa hakuna haja ya chama kukaa tena na kutoa maoni na kukaa kwa ajili ya kutoa maoni, kwa sababu kwanza chama kilishatoa msimamo juu ya kikosi kazi, hakikushiriki kwenye kikosi kazi kwa sababu kiliona ile dhamira ilikuwa haipo. Sasa kilichokuja kutokea ni mwendelezo wa kile ambacho chama tayari kinaamini. Kwa hiyo kutoka kwa katibu mkuu ni mwendelezo wa msimamo wa chama ambao chama kinajua kabisa sisi tumefikia hatua hii. Kwa hiyo kwenda kutoa pale ni kuonyesha kwamba chama kina mwendelezo, kiko kwenye consistency ya matukio yanayotokea kwenye chama, kwenye nchi yetu. Sasa kikosi kazi kimefanya yafuatayo ambayo sisi tunayaunga mkono kupitia kauli ya katibu mkuu kama sehemu ya mambo ambayo hayapaswi kufanywa, kutekelezwa, kwa sababu ni sehemu ya mambo yanayokwenda kuliumiza taifa. Moja, kuhusu tume huru ya uchaguzi. Kuhusu tume huru ya uchaguzi, kikosi kazi kinapendekeza katika ripoti yake ambayo mimi binafsi nimeipitia, nimeisoma vizuri sana na naendelea kuisoma na nitaendelea kuisoma sana. Sasa moja kati ya vitu ambavyo kikosi kazi kimesema katika tume huru, kinasema tume huru pamoja na mambo mengine iundwe na jopo la watu ambao watateuliwa na kamati na kuhojiwa na kamati maalum. Yaani wakishateuliwa wanathibitishwa na kamati, kamati inapendekeza watu ambao watateuliwa. Sasa shida moja inasema mwenyekiti na makamu wake wateuliwe moja kwa moja na rais bila kupita kwenye kamati hii ya kuthibitishwa. Yaani akishateua rais basi. Sasa haya ndio mambo tunayopigia kelele. Haya ndio mambo ambayo yanafanya tume isiwe huru. Ukisema tume isiwe huru, kikosi kazi kinasema tume iwe huru bila kufuata wala kuwajibika, kufuata masharti ya mtu yeyote wala kuwajibika kwa yeyote, ili iwe na nguvu. Wakati huo huo kinasema mwenyekiti wake ateuliwe na rais na makamu wake ateuliwe na rais pasipo kupitia kwenye kamati. Sasa unajiuliza huu uhuru wa tume unakuwaje? Sawa, wamesema awe jaji mstaafu na mtu makamu wake awe mtu wa jaji mstaafu au ambaye yuko kazini au wa mahakama kuu au mahakama ya rufaa, makamu wake awe ni mwenye sifa za kuwa jaji wa mahakama kuu. Lakini hao watu wasipothibitishwa huko, tunajuaje ya kwamba hao watu hawana mahaba na mteuzi? Kama wanaenda moja kwa moja kuteuliwa na rais, tutajuaje kwamba hawana mahaba na aliyewateua? Hao watu wanapaswa wawe huru, wachekechwe mahali, chujio lipite, watu wajiridhisha hao watu wako genuine kuongoza tume ya uchaguzi. Ndugu zangu, tunaposema tume ya uchaguzi tunazungumzia mustakabali wa watu, mustakabali wa maisha ya watu, kwa sababu watu wanapofanya maamuzi alafu baadaye kunatokea mchezo wa watu wachache kwenye tume ya uchaguzi kupindua matokeo, kubatilisha maamuzi ya wananchi, ni kuliumiza taifa. Kwa hiyo hiki na sisi tunaendelea kukisimamia kama wenyeviti wa majimbo ya Dar es Salaam, ya kwamba chama kiko sahihi kuendelea kuamini kwamba kuna kasoro katika taarifa ya kikosi kazi. Kwa ni taarifa ambayo inapaswa itazamwe kwa jicho la pili, na kimsingi ni taarifa yenye mapungufu makubwa. Lakini pia tume inasema, kikosi kazi kinasema hii tume iendelee kutumia watumishi wa umma katika kusimamia chaguzi. Sasa wote tunajiuliza, hawa watumishi wa umma ni wangapi sio wa Chama cha Mapinduzi? Wote tunafahamu. Tutoe mfano halisi. Mimi ninatoka jimbo la Kawe.
Jimboni kwetu sisi tulikuwa na msimamizi wa uchaguzi ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, alikuwa anaitwa Kaguru Mjuli. Juzi kwenye uchaguzi wa CCM, Kaguru Mjuli amegombea ujumbe wa CCM, ujumbe wa mkutano mkuu wa CCM, mkutano mkuu taifa. Huyu mtu alikuwa ni mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, alisimamia uchaguzi wa jimbo la Kinondoni na alisimamia uchaguzi wa jimbo la Kawe. Na kati ya chaguzi zilizovurugika katika majimbo tuliyoshuhudia ni jimbo la Kawe. Sisi Kawe tulikamata kura kwenye mifuko, kura za wizi tulizikamata zilizokuwa uchaguzi uliosimamiwa na Kaguru Mjuli kama mkurugenzi. Huyu leo anagombea ujumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa, alikuwa mkurugenzi tu. Kikosi kazi kinasema watumishi wa umma hawa akina Kaguru Mjuli hawa wakurugenzi waendelee kusimamia uchaguzi. Hawa ni watu wa Chama cha Mapinduzi, makada hawa. Kikosi kazi kinasema hivyo. Akina Doyo wanasema sisi tukutoa msimamo, wanakosoa. Hawa wanatetea matumbo yao tu. Na sisi tunawataka kwanza wawe na nidhamu kwa chama chetu. Pili, warudi darasani wajifunze nini maana ya siasa. Lakini tatu, wawe wazalendo kwa nchi yao, waache kutanguliza matumbo yao, sababu tunajua yani kwa mfumo wa vyama vyao huenda hata hiyo press yao walikuwa wamelipiwa. Hatuna uhakika, lakini hii inawezekana hata press yao walikuwa wamelipiwa. Sasa kama mnafika pale hata mjajiandaa, nani anazungumza? Mmejiandaa wapi? Si ungemkuwa mnaandaa mambo hayo? Inawezekana. Hatusemi ilikuwa hivyo, lakini inawezekana walikuwa wamelipiwa. Tuna hoji hilo. Kama sio kweli watoke waseme. Lakini pili, ukija kwenye swala la lingine ambalo linakuja linatia mashaka, nataka tu niseme masuala machache afu tuhitimishe. Kikosi kazi kinasema msajili wa vyama vya siasa apewe mamlaka ya kuandaa mwongozo wa uchaguzi wa ndani wa vyama vya siasa. Hivi kweli hili ni jambo ambalo tunaweza tukalijadili kweli, kama lingepaswa litoke? Unashangaa kikosi kazi kinaleta mapendekezo kama haya kwa ajili ya nini? Sasa sisi ni vyama vya siasa vya upinzani, tuandaliwe mwongozo wa uchaguzi wa nafasi zetu za ndani na msajili wa vyama vya siasa. Yaani yeye ndo atuamulie sasa nani awe nani, nani awe nani, kwa maslahi ya nani. Yaani swali tunajiuliza, hili linafanyika kwa maslahi ya nani? Tunafanya shughuli za chama sisi wenyewe, tuna volunteer, tunajitolea sisi wenyewe, tunahangaika kutafuta wanachama sisi wenyewe, tunapigana na polisi sisi wenyewe, tunapigwa, tunabambikiwa kesi, tunaumizwa sisi. Katika kupata safu ya uongozi, msajili wa chama atupangie kwamba sasa nani afanye nini, awe wapi. Hili haliko sawa sawa. Haya ndiyo chama kinaendelea kuyasimamia, na sisi kama viongozi tunaungana na kauli ya chama chetu kama ilivyotolewa na katibu mkuu wetu wa chama taifa kwamba kuna kasoro katika taarifa ya kikosi kazi, na sisi tunaendelea kuliunga mkono kwa masuala kama haya. Lakini ukija kwenye swala la katiba mpya ambayo ndio tunamaliza nalo, ndugu zangu, labda niwapitishe tu kidogo madai ya katiba mpya ambayo sisi tunaenda nayo leo. Sisi Chadema sio wa kwanza. Mwaka 91, na hii ni sehemu pia ya taarifa ya kikosi kazi, wamerejea vizuri sana, wamerejea historia. Mwaka 91 Rais Mwinyi anaunda tume ambayo ili review tume ya mabadiliko ya katiba. Kimsingi ilikuwa ni tume iliyokwenda kukusanya maoni ya kuwa na mfumo wa vyama vingi au kutokuwa na vyama vingi vya siasa. Tume ya Jaji Francis Nyalali iliundwa mwaka 91 na Mheshimiwa Rais wa kipindi hicho mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Pamoja na mambo yote, ukisoma taarifa ya kikosi kazi imezungumza vizuri hapa na mimi nilipenda. Imesema, kwa sababu imezungumza ukweli, kasema tume ilipita mikoa yote ya Tanzania bara, kitu ambacho ni kweli. Ikaenda mikoa yote ya Tanzania visiwani, ni kweli. Ikaja na mapendekezo.
Kwa wataalamu wa utafiti, hii ilikuwa ni sample nzuri sana ya kuweza kutoa matokeo yaliyo halali, matokeo genuine. Mikoa yote iliwasilishwa, ilifikiwa, watu wengi walifikiwa. Kwa hiyo ukifikia mikoa yote katika eneo la Tanzania, maana yake umekuja na sample nzuri, watu wengi wamewakilishwa. Sasa katika mapendekezo yale tuliambiwa 80% watu walitaka tuendelee na kuwa na chama kimoja cha CCM. Watu 20% wakasema tuwe na mfumo wa vyama vingi. Kwa tafsiri nyepesi ni nini? Watu 80% ya Watanzania waliipenda CCM. 20% waliichukia. Pamoja na wingi wa watu kuipenda CCM, bado tume ilimwambia Rais Mwinyi, Watanzania wanataka katiba mpya. Pamoja na wingi wao huo wa kukipenda Chama cha Mapinduzi, bado walitaka katiba mpya. Wakamwambia, bwana, Watanzania wanapata katiba mpya. Mzee Mwinyi akachukua ripoti kama ilivyo kawaida, akachukua mpira akaweka kwa pani. Akaja Rais Mkapa awamu ya tatu, kelele zikaendelea kupigwa. Mwaka 98 Rais Mkapa akaunda kamati iliyojulikana kama kamati ya Jaji Kisanga. Wengi wanapenda kuita tume ya Jaji Kisanga. Kamati ya Jaji Kisanga. Mkapa akapokea ripoti, tume ikamwambia Watanzania wanataka katiba mpya. Mkapa akapokea ripoti, akachukua mpira akaweka kwa pani. 2011 Mheshimiwa Kikwete akaunda tume ya Jaji Warioba. Sasa hii specifically kwa ajili ya mchakato wa katiba mpya. Tume ikafanya kazi vizuri sana, ikashirikisha makundi yote, ikatumia muda mwingi, ikatumia rasilimali nyingi, rasilimali fedha na rasilimali watu. Ni katika kipindi hicho tulimpoteza mpaka Dr. Mvungi, alikuwa kiongozi wa chama cha NCCR Mageuzi, alikuwa mjumbe wa tume ya Mzee Warioba. Baada ya mchakato wote ule, Mzee Kikwete akachukua mpira akaweka kwa pani, kuonyesha kwamba wenzetu hawana nia ya kulipatia taifa katiba mpya. Madai yanaendelea. Sasa 2015 akaja Magufuli. Miaka yake yote ya utawala, yeye wenzake walikuwa wanachukua mipira wanaweka kwa pani, yeye akaenda akachukua mpira akatoboa kabisa, akatupa. Sasa tunapoanza tena madai ya katiba mpya, sio mapya, tumekuwa na historia hiyo. Kwenye katiba mpya tunataka tuipate kwa sababu ni takwa la kitaifa. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo sisi tulitaka tuyaseme ili Watanzania waelewe kwamba zile hoja za kina Doyo ni hoja mfu, hoja mufilis na hoja zilizotolewa na watu ambao kwanza hawana weledi na masuala ya kitaifa, pili hawana nia njema na taifa, lakini tatu ni watu wa binafsi wanaopenda kutanguliza maslahi yao na matumbo yao kuliko maslahi ya Watanzania maskini wa nchi hii ambao wanahitaji maendeleo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme kama viongozi wa majimbo yote ya Dar es Salaam tunaunga mkono kabisa kilichokuwa kimetolewa na chama chetu kama msimamo wa chama kuhusu taarifa ya kikosi kazi, lakini bado tunaendelea kuamini kwamba maridhiano yanayofanywa na chama chetu na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan yatazaa matunda chanya, yataleta matokeo chanya kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu na taifa letu. Kwa hivyo ni tunaendelea kuwa watulivu, na sisi katika majimbo yetu tunaendelea kuambia wanachama wawe watulivu, tukisikia na kusubiri msimamo wa chama chetu katika maridhiano, na tutakuwa tayari kutekeleza kile ambacho viongozi wetu watatuongoza tufanye. Lakini kwa sasa tunaendelea kusimama na kauli ya chama kwamba taarifa ya kikosi kazi ina mapungufu na ilipaswa kurekebishwa kama ilivyoelezwa na katibu mkuu wa chama.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.